Mambo 10 niliyoyaona Simba dhidi ya Biashara. Jambo la kwanza, what a performance. Pointi tatu za kibabe, mabao matatu ya kikubwa, clean sheet ya heshima kwa Kakolanya. Ama kweli bingwa mtetezi yuko kwenye mawindo yake. Jambo la pili, well done uongozi wa Simba. Zile dakika 45 za kwanza unaelewa kwa nini walitumia hela nyingi kuzunguka na Chama kule Niger na Morocco bila kumtumia. Jibu rahisi ni kwamba Simba walikuwa wanajiandaa na ligi wakiwa CAF. Jambo la tatu, kosa kubwa la Biashara United liko kwenye mkoba wa mbinu wa kocha Vivia Bahati. Alifeli kwenye mpango, akafeli kwenye uchaguzi wa wachezaji na mwisho akafeli kiwanjani. Kwa nini kocha wa Biashara United alifeli? Biashara walianza na mfumo wa 3-4-3 wakichagua kukabia kwenye mstari wa kati. Sijui ni mara ngapi walitrain mfumo huu kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kuriski situation za moja dhidi ya mmoja dhidi ya quality players kwa Simba ni kujiwekea ncha ya kisu kwenye koo. Jambo la tano, poor selection ya wachezaji. Baadhi ya wachezaji hawana uzoefu wa kutosha. Sijui ni ipi shida kwa Kisu na Mpapi Nasibu, lakini nafikiri walitakiwa kuwa uwanjani mapema. Uzoefu wao dhidi ya Simba na uwanja wa Mkapa ungeweza kuwasaidia. Kwa nini Simba walipunguza kasi kipindi cha pili? Unajua ni kwa nini? Rudi kacheki ratiba inayofuata kwa uchovu wa safari. Bila shaka Pablo alilenga kumaliza mchezo mapema na akafanikiwa. Shot on target tatu za kwanza zikazaa mabao matatu. Hakika huu ulikuwa ni mpango sahihi.
Sakho kulia, Banda kushoto. Kasi yao, ubora wao wa kukokota na kucheza na mpira bila shaka ni njozi inayotisha kwa mabeki wa pembeni. Hapa unatamani kiungo wa chini awe sharp kwenye kutoa msaada pembeni. Ukifanya hivyo unanasa kwenye mtego mwingine. Mtego gani huo? Namba 8 ni mtego wa Chama, fundi wa mpira. Utulivu wake kwenye zone ya 14, uharaka wa kufikiri na kufanya maamuzi sahihi. Ukiruhusu kumpa nafasi, umekwisha. Jambo la 9, Morrison alikuja wakati sahihi kiwanjani, lakini sikuelewa kwa nini alikuwa hatoi pasi sahihi kwa wenzake. Movement nyingi za Banda upande wa kulia zilihitaji sana huduma yake na hakuzitoa. Jambo la 10, yule Ambrose Awio mtu Mafia ameonyesha thamani yake. Bado Israel Patrick Mwenda anaendelea kutengeneza gap kubwa la ubora kati yake na Kapombe. Na amini usiamini, daktari wa mpira ni Chama tu, yule mwingine ni daktari manyaunyau.